Sikia, taarifa zako ninazo kuwa kuna mwanaume unatembea naye. Halafu kumbuka, nimekutoa mbali sana Ashura. Bila mimi usingeujua huu mji. Ashura, leo unanisaliti.
Sikiza nikwambie mume wangu. Sijawahi kukusaliti hata siku moja. Nakubali bila wewe nisingejua da. Lakini unawezaje kunitishia kiasi hicho kwa maneno tu ya kusikia na hauna uhakika nayo?
Sio kwamba nimesikia tu. Ukumbuke mimi ni mmeo. Unanielewa? Na haijalishi mimi nimetoa pesa kiasi gani. Sio unakuwa mwepesi mwepesi wa kujibu kwamba nisikumbuke kwamba nasikia. Mi hayo mambo Ashura ni siyapendi. Na ndio maana nimekuwa muwazi na nimekuwa mkweli. Nimekuja kukwambia wewe ni mke wangu.
Mume wangu, sikia nikwambie. Kila siku nakwambia usipende kujaji kitabu kwa kava lake la nje. Shito, hunipi pesa, lakini raha ninazozipata hata pesa sidhani kama zingefikia hapa.
Sasa kwa taarifa ni kwamba ndio kwanza tupo kwenye maudhui. Hatujafungua hata ukurasa mmoja wa kitabu chetu na kujua utamu wa hadithi za mapenzi tunazoenda kuzisoma. Kiukweli nataka unione mwanaume wa tofauti sana. Na ndio maana kila siku najaribu kutaka kuonekana kuwa mpya nikiwa na wewe.
Usiniambie kwamba hapa tulipo ndo tuko kwenye yaliyomo.
Ya, hatujafungua hata kurasa mmoja, hatujajua hata utamu wa hadithi moja ya kitabu chetu cha mapenzi.
Usiniambie la hizi ndo mkeo anazipata.
Ushaanza kuharibu mada sasa. Sasa mimi mke wangu nimpe raha hizi, eh? Yaani kwa kipi sasa? Hizi raha wanapewa watu special kama wewe, watu maalum.
Kwa unataka kuniambia mkeo sio special?
Sasa angekuwa special, si ningekuwa naye hapa sasa hivi? Au hapa sasa hivi niko na nani? Eh? Sikia. Hebu tuongelee mambo yetu bwana. Tuachane na watu ambao hatuhusu. Au wewe mume ni special sana?
Ah, subutu. Kimoja chali akikohoa hana shughuli inahusu. Yaani kuna watu wanajua kuwaolea wenzao.
Lakini
Ehe. Tulia blaza, hivyo hivyo. Wala msitishike. Nilichokuwa nakitaka nipate ushahidi kuwaeleza wazazi wangu na kueleza wazazi wako. Halafu sikiliza wewe mwanamke. Na ndio maana mimi nyumbani pale nilikuwa naongea na wewe tena kwa utulivu. Mwisho wa siku ukanipa nahau ya kuniambia kwamba usikijaji kitabu sijui nini. Umeongea vitu vingi sana. Lakini nilikuwa najua mwisho wake unafanya nini. Halafu bro, sikiza nikwambie. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Sio kufanya vitu kama hivi. Sio umeelewa rafiki yangu. Sikia. Napiga picha. Natumia wazazi wako na natumia wazazi wangu. Ili ipatikane ushahidi.
Sasa bro, mambo ya picha tena, tukae basi tuyamalize.
Blaza, mimi sikuja hapa kwa ajili ya wewe na mimi uelewane. Yaani tuelewane mimi na wewe, hapana. Mimi nimekuja hapa na mambo. Afu blaza, huyu mwanamke mimi nimemtoa mbali sana. Nimemtoa mbali sana. Ni vijijini. Blaza, leo unakuja kunifanyia mimi mwanaume mwenzio namna hii. Afu kumbuka blaza, haya mambo hata wewe anaweza kukukuta na hata kukuta. Kwa sababu unayenifanyia mimi mabaya, kesho watakufanyia wewe. Sawa.
Sikia bro.
Tulia.
Dala, subiri kwanza basi jamani.
Sikuja hapa kwa ajili ya usuluhisho. Na nilikufuatilia sana na nilikupenda sana wewe mwanamke. Sana. Lakini sasa mwisho wangu inakuwa ni majuto. Alafu blaza, sikiliza. Hawa ni wanawake. Sawa? Leo yananikuta mimi, kesho yanakukuta wewe. Wote mnaonekana macho yenu ni shida. Na ndio maana hivi vitu mimi nilikuwa natembea na talaka. Najua kabisa kwamba wewe hivi vitu unavifanya. Umenikatalia tu kufanya. Yaani unaniumiza wewe mwanamke, unaniumiza sana. Naumia. Unajua naumia. Unajua naumia. Sikiliza nikwambie. Ndio maana mimi nilikuwa natembea na talaka kwa sababu nilikuwa najua sehemu yoyote nitakukuta wewe. Shika. Shika talaka yako. Shika. Shika. Na uje nyumbani uchukue vitu vyako. Pale napoishi mimi na hama, nimeshakwambia. Ukichelewa utavikuta kwa baba mwenye nyumba pale.
Dala. Dala, subiri basi jamani.
Sasa tunafanyaje?
Muona shemeji? Mimi bwana. Shemeji, yani dada yako nyumbani. Tena nimemkuta na mwanaume chumbani hivi macho kwa macho. Kwa hiyo nafikiri misingi ya dini wewe unaifahamu. Nilichokifanya mimi nimempa talaka. Kwa hiyo nataka nikwambie shemeji yangu, dada yako nyumbani kwangu hayupo. Nimemfukuza, nimempeleka kwao. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unahisi labda nyumbani pale dada yako yupo pale, kwa sasa hayupo.
Dala. Dala. Kumbuka ile ni ndoa Dala. Unaelewa? Ile ni ndoa. Kwanza uko serious na unachokisema?
Mimi niko serious. Na ninachokwambia ndicho.
Una uhakika? Una uhakika?
Shemeji, mimi sio kukurupuka. Sio, unaelewa? Nishaongea naye mpaka nyumbani. Siku anatoka nimeongea naye, mke wangu kuna kitu wewe nakuhisi.
Sikiliza nikwambie. Yule mimi namfahamu. Kama nilivyokuelekeza toka mwanzo. Sawa, tumetoka kijiji kimoja. Na wazazi wake wote nawafahamu. Ushanielewa? Sema tu yeye ndo alitangulia kuja huku mjini. Unaelewa sijui?
Kwa hiyo shemeji,
Sasa unasubiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu hicho unachokifanya kama hujafikiria vizuri, mimi nadhani umekurupuka. Sawa? Ungesubiria kidogo, yani ungefanya hata kuchunguza chunguza hivi. Mimi nahisi kama umekurupuka hivi. Dala. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ile pale ni ndoa. Unanielewa? Na ndoa ina uzito wake.
mimi nampaje muda? Nampaje muda mtu ndiye mkuta ndani na mwanaume? Ha? Nampaje muda? Huo muda unatoka wapi? Eti hivi hata wewe shemeji, iko kitu kinakukuta, utatoa muda kweli? Kwa wakati gani? Halafu mbaya zaidi shemeji, mimi nilikuwa natembea na talaka kwa sababu nilikuwa najua tabia za mke wangu ni tabia gani.
Sikiliza.
Shemeji, mimi sikutaka tu labda nije nikwambie tu propaganda. Yaani nimepiga na picha kabisa kwenye simu yangu hii, ili mradi niweze kuwapa ushahidi wazazi wangu na niwape ushahidi wazazi wake kwa hicho ambacho alichokuwa nakifanya mtoto wao. Sawa?
Najua shemeji umeniambia kwamba wazazi wake ni watu wa dini, lakini kwa hili ambalo lipo kwenye simu yangu, angalia shemeji. Unajua tusiandikie mate wakati kalamu ipo. Umeona? Umeona hivyo vitu anavyofanya dada yako eh? Umeviona? Sasa ingekuwa wewe shemeji ungefanya nini? Inakutokea wewe ghafla, alafu unakuta yupo kwenye chumba cha mtu amekaa tena wanaambizana, yani shemeji ananiambia mimi eti kimoja chari, mimi kimoja chari kweli?
Lakini Dala, subiri nikwambie kitu kimoja, sawa? Hizo picha naomba usizitume sehemu yoyote. Sawa? Kwa sababu wazazi wake ni watu wa dini sana. Unanielewa sijui? Ukituma hizo picha na wakizipata, yani umefedhesha familia mzima, umeitia aibu. Sawa? Kwa wakati tuna yani subiria, mimi nitafanya mpango, nitamtafuta. Yani nitaongea naye. Nitamtafuta popote alipo, nitazungumza naye, sawa? Tutakaa chini, tutaongea, tutaangalia shida ilikuwa ni nini. Inawezekana umemkosea Dala, sio kawaida kabisa.
Shemeji, mimi sio special, sijui unaelewa. Sipo kwenye mifumo hiyo unayofikiria wewe. Unaelewa shemeji yangu? Na kuheshimu na kupenda. Ndio maana nimekufuata hapa ili nipate mawili matatu ya faraja, lakini faraja yako inaonekana unakosea. Hili jambo ni kubwa sana, alafu ni jambo zito sana shemeji. Kwa hiyo katika maisha yangu, ili niishi na maisha yanayoyafahamu mimi mwenyewe, nimeamua nifanye hivyo. Acha akakae, ili naye ayaone maisha aliyoyafanya. Kama alidanganywa atajua wewe mwenyewe, na kama alikuwa anafanya kwamba ili jambo aniumize mimi, shemeji fresh.
Hapana, mimi niuma sana. Sasa mimi nitamtafuta huyo. Sawa? Tutakaa tutazungumza vizuri. Na hizi picha usiziposti na wala usitume sehemu yoyote. Unanielewa vizuri? Kwa sababu wazazi wake wakiziona ni tatizo sana. Ushanielewa? Na hili swala la talaka umeliharakia sana, unajua dada. Unanielewa? Kwa hizo picha zihifadhi hivyo hivyo.
Shemeji,
Subiria mimi, subiri basi. Subiri mimi kwanza nikae naye tuzungumze. Yataisha. Sawa? Hizo ni hasira tu za chap chap bana. Hebu kwanza subiria basi.
shemeji, mimi si nilikwambia nimetoa talaka tatu. Kwa hiyo hapo hakuna mjadala. Na ndio maana nimepiga picha ili wazazi wake wapate ushahidi na mimi nipate ushahidi.
Sawa bana.
Mimi sikukurupuka.
Sawa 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 sawa.
Sawa?
Sawa, kama umeamua poa. Kama umeamua hivyo fresh. Sawa. Haina shida, mimi na wewe hatuwezi tukagombana.
Hatugombani shemeji.
Sema mimi nitamtafuta, tutazungumza.
Sasa Ashura, unataka twende mpaka wapi eh? Nimeshakwambia mimi siwezi kwenda na wewe nyumbani, hata haiwezekani.
Sasa na unavyoniambia niende sehemu, si niende kwa mume wangu, wewe umemweka wapi wakati kashanikataa jamani?
Hivi tazama, tunazunguka muda wote, tunazunguka, tunazunguka. Wewe unaona picha nzuri? Eh?
Kwa hiyo wewe ungenipeleka kwako kuna shida gani? Kwa mara moja hii tayari ushaniona mbaya eh? Eh?
Unanichosha kweli. Yaani nashindwa kuelewa, yaani unanichosha, unanichosha.
Hivi nyewe wanaume kwa nini mko hivyo? Na kwa nini hamwezi kubadilika? Nilivyokuwa kwenye ndoa yangu uliona mtamu mwenyewe. Dakika tu nimeacha tayari ushaniona mchungu. Maneno kede kede ulikuwa ukinimwagia pale, sifa kibao unanimwagia. Ama kweli mi bwege mtozeni.
Ah.
Unaona mjinga sana mimi eh?
Haya maji nimeyavulia nguo lakini siwezi kuyaoga. Yaani siwezi kuyaoga kiukweli. Yaani lazima mimi na wewe tujue kila mtu afuate njia yake. Mimi nitakupelekaje? Naenda kusema nini kwa mke wangu? Naenda kusema nini mimi? Naenda kusema nini kwa mke wangu? Nakupeleka wapi mimi eh?
Na hilo ndio tatizo lenu wanaume. Wewe ulivyokuwa unanifuata na una mke wako, ulikuwa unajua utanipeleka wapi?
Ulipokuwa unaniweka ndio na sasa hivi ukaniweke hapo hapo.
Ndio unanichanganya kweli.
Baba una mimi leo, sijakuacha hata mara moja.
Sasa Shula utanifuata mpaka wapi?
Popote unapoenda Chito, mimi nakufuata.
Sikia nikwambie, sawa? Wewe nenda kwa mumeo, mimi nenda kwa mke wangu. Mimi tushamalizana pale ndani, kila kitu kimeisha.
Mume gani Chito unayemuongelea wewe hapa? Nimeachwa na wewe unashuhudia kwa macho yako. Sasa unaniambia mume gani? Eh?
Kwa hiyo unatakaje?
Chito, usitake kujifanya 50 lasi 50 majinuni baba. Mimi siachiki. Ulivyopata plani B ukatafuta mchepuko, basi tumia plani C ujue unaniweka wapi. Mimi kijijini sirudi.
Sina pa kukuweka na kuweka wapi sasa? Kama mimi na mke wangu pale nyumbani, alafu kumbuka ndoa yangu mimi ni ya kanisani, hatuwezi kuachana mpaka kifo kitutenganishe. Sasa nataka nikupeleke nyumbani, mimi nafanyaje? Eh? Kama umeweza kuvunja ndoa yako, unaweza ukaishi na mimi kweli? Eh? Umevunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, umeshindwa kujisimamia kama mwanamke, umeshindwa kujistiri. Mimi nifanyaje?
Sasa tutajua hapo hapo. Kumbe ulikuwa unijui mimi. Siachiki kirahisi. Sirudi kijijini jamani.
Unajua Shua unanichanganya sana kichwa.
Hizo ni shida zako sio zangu, lakini ndo nishakwambia. Unapokanyaga wewe na mimi ndo hapo hapo. Yaani ulipo wewe na mimi nipo eh?
Sikia, wewe nifuate popote ninapoenda. Kitakachokuja kukukuta, mimi sihusiki.
Good.
Nakusikiliza mume wangu. Maana mmefika muda na mgeni afu usemi chochote.
Ni kweli, lakini nilikuwa nawaza na kutambulishaje, kwa sababu huyu hata kwenye baadhi ya misiba ya ndugu hakuwepo, hata kwenye harusi yetu pia hakuwepo. Lakini kifupi, huyu ni dadangu binamu. Alikuwa anafanya kazi huko, nafikiri ni Uarabuni vile.
Mara moja hii ushasahau. Mimi nilikuwa Oman kaka.
Ah, shakumbuka, unajua mambo mengi utu uzima na.
Lakini nikifikiria mambo yalionikuta huko naumia mimi jamani, nimenyanyaswa, nimeteswa. Sisi watu wa ngozi nyeusi jamani tunateseka huko. Mshahara wangu mpaka ninapoongea naye hawajanipa. Inaniuma sana.
Basi inatosha. Utaniliza. Najisikia sana vibaya kuona mwanamke mwenzangu anateseka. Kwa hiyo ndo umerudi na umefikia wapi?
Ah, nilikuja naye hapo kwa sababu huyo hata sehemu ya kuishi pia hana, na amejikuta yuko uwanja wa ndege wa Tanga, ni kama vile wamemtelekeza. Kwa hiyo wasamaria wema wakamsaidia nauli, ndo akaja Dar. Kwa hiyo hata nguo zake alivyomuona hapo amerudi na nguo tu, na nguo zake kuna sehemu ameziacha. Kwa sababu mimi alinicheki na mimi ni kaka yake, nikaona sio mbaya nikija nikizungumza na wewe, kama itafaa akaishi hapa na sisi, akati anaendelea kujitafuta, alafu mwisho wa siku atafanya maisha yake mengine. Lakini nikasema siwezi kuchukua sheria tu mimi kama mimi wakati naishi na mtu, na ndio maana nikasema nije tuzungumze, alafu kama iko sawa basi wewe ndo mwenye maamuzi.
Hilo halina shida mume wangu. Yaani najisikia sana vibaya. Yaani huko nchi za nje nasikia wanatesa sana wanawake. Haswa sisi wa Tanzania. Sijui wana shida gani.
Ndio hivyo mambo ya dunia, unajua watu weupe wanadharau sana watu weusi. Lakini kikubwa ni kwamba amerudi na tupo naye hapa pamoja, yuko mzima, basi ni jambo la kushukuru. Na mimi nilikuwa sijamaliza mizunguko yangu. Nafikiri jioni tutazungumza zaidi, kwa sababu nilimleta tu mara moja, mimi niendelee na mizunguko yangu.
Haina shida mume wangu, huyu atakaa tu hapa.
Kikubwa ambacho mimi nimefurahi ni wewe kumkubalia kuweza kuwa naye, kuishi naye hapa kama familia, lakini pia Mimi nilikuwa sijamaliza mizunguko yangu. Kwa hiyo nilimleta tu mara moja. Nafikiri mimi niwaache.
Sawa mume wangu, haina shida.
Ashura. Nafikiri baadaye.
Haya, sawa. Karibu sana. Jisikie upo huru kwa chochote kile unachokihitaji. Haya, asante.
Yaani dada na wewe umeniwekea mikate mingi, hata simalizi mikate yenyewe.
Wewe tena ushaanza usipenda kula.
Ndio, alafu mikate yenyewe hata ingekuwa ina mayai, hata mayai. Alafu mikate yenyewe haina ladha.
Sasa wewe ile mikate siku miwili siku mitatu unasema mingi. Hapo kuzungumzia sio ina ladha, sio ni kila siku sema mnakula vizuri tu hapa masoseji vijali nini kila siku mayai. Shemeji yako nimeamka vibaya, sienda benki. Unafanyaje?
Haya.
Inabidi tuwe kilichopatikana au tungeacha kula kwa sababu hatuna vinani.
Haya, tutafanyaje?
Mchana mtakula vizuri.
Haya, sawa. Kwanza mume wangu kuna kitu nimekumbuka.
Niambie.
Jana tu nilisahau nikapitiwa na usingizi. Kuna rafiki yangu nilisomaga naye. Baba yake ni mtu wa serikali. Kwa hiyo anahamishwa kikazi mara huku mara huku. Kwa hiyo ameniomba nije tukae naye hapa.
Mimi sidhani kama kuna ubaya mke wangu, kwa sababu ukizingatia nyumba ni kubwa na sisi tuko wachache. Na kama mdogo wako unamwambia kila likizo awe anakuja hapa na awe anakaa muda mrefu. Sawa. Alafu hata kuingia mimi mwenyewe si nimeishi maisha kama hayo. Nilikwambia babangu mimi alikuwa ni mwalimu wa serikali. Kwa hiyo nikasoma Iringa, nikaja nikasoma wapi? Sasa usahau. Sehemu nyingi nyingi nikaja nikamalizia Arusha.
Ehe. Huko huko Arusha. Na ndio rafiki yangu anaishi huko sasa hivi. Kwa hiyo wazazi wake wote wameshafariki. Kwa hiyo kaniomba pia tukae naye hapa, ila ana mtoto mdogo.
Haina shida, mimi sioni kama hapo kuna kipingamizi. Lakini dada, kuna kipingamizi?
Hamna shida. Umefanya maamuzi mazuri hivi. Tumia tu hiyo nauli.
Na ndio maana ndugu yako unamwambia awe anakaa hapa na wewe kila siku, hii nyumba imepoa sana. Lakini yeye kidogo mama, kidogo mama, kidogo mama. Hapo wenyewe unaweza kushangaa leo kala mikate mikavu, jioni atakwambia naenda kwa mama.
Lakini nitajitahidi kana dada.
Wewe mtoto wa mwisho kwa mama ukui.
Jamani, mimi hapa nafikiri niko sawa. Na unajua leo ofu yangu na ofu yangu mimi naitumiaga kwa kulala. Kwa hiyo hapa mimi naenda zangu chumbani. Sawa jamani?
Sawa mume wangu.
Chakula kikiiva, chai tamu. Unaacha huko bado naitaka.
Tungemalizia tu wote lakini.
Chakula bwana mchana. Chakula kikiiva afikiri utaniita. Ah jamani.
Haya.
Haya.
Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Sawa, karibu.
Kwema. Kuna rafiki yangu anaishi hapa. Ndo kanielekeza nije.
Sawa. Kuna rafiki yako anaitwa Yuni humu ndani. Mbona mimi hajanipa ratiba za mgeni?
Jamani, rafiki yangu anaitwa Yuni. Basi mfanya kazi wake. Mpigie basi simu umuulize.
Dada, shida sio jina. Kweli Yuni anaishi humu ndani, lakini je, mbona mimi sijapewa taarifa za mgeni yoyote kuja?
Kaka, basi hata umpigie simu, si bosi wako?
Kwani vipi hapo?
Siwezi kumpigia simu. Huyu mgeni wenu sijui anadai sijui vipi, simuelewi.
Vicky Albert.
Chito Moses.
Ndio wewe?
Ama kweli milima haikutani. Ni wewe?
Vipi kwani mnajuana? Sasa ngoja mimi niwaache, niko zangu hivi. Tutacheki baadaye.
Mume wangu, mbona mkaribishi mgeni ndani? Viki, karibu.
Kumbe ndio wewe.
Viki.
Oh.
Karibu sana jamani.
Asante Yuni.
Karibu.
Karibu.
Asante Yuni. Asante.
Mume wangu ndio yule rafiki yangu alikwambia atakuja.
Ah.
Twende ndani.
Asante.
Viki. Sasa itakuwaje? Hapo kuna Ashura tena kuna Viki. Oa panga. Panga.
Oi.
Huyo mdada alipokuja kuna maelezo yote alokuambia?
Maelezo hamna yote aliyonipa zaidi ya kuwaulizia tu, otherwise naenda unaingia.
Ameniulizia mimi?
Eh.
Mimi?
Ah, kamuulizia sister. Ah, sorry bro. Ah, kamuulizia dada.
Poa, kaendelea shughuli zake.
Hivi kwani uko fresh?
Fresh fresh.
Ah, poa.
Mume wangu, kweli Mungu ni mkubwa. Tumeishi wawili muda mrefu. Ona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Ametuletea watu wengine.
Ni kweli, ni kweli mke wangu. Pia mimi najivunia kuwa na mke kama wewe kwa sababu sio kila mwanamke anapenda wageni. Kuna watu wengine wanakuwa wapendi wageni, lakini wewe umekuwa mwanamke wa tofauti sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwanza kupata mke kama wewe. Wewe kwangu ni kama zawadi. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba wageni ni baraka, na sisi Mungu ametubariki, na kila mgeni anakuja na baraka zake. Na ukizingatia kama shoga yako hapo amekuja na mtoto, ndio hivyo. Mimi nafikiri sina mengi ya kusema.
Viki, mbona umekaa kimya jamani, uchangii chochote? Kuwa huru, hapa ndo nyumbani.
Asante sana shoga yangu.
Afu nimesahau. Hivi ulisema mtoto anaitwa nani vile?
Ushasahau mara hii?
Mambo mengi.
Anaitwa Asnati.
Oh. Vizuri, naongea pia. Umekuza? Ni muda mrefu jamani mpaka saizi amekua hivyo.
Haikuwa rahisi. Yaani mpaka kufika hapo alipo haikuwa kazi rahisi rafiki yangu.
Ndio hivyo shoga yangu, ndio wanaume walivyo. Ila mwanaume wako alichokufanyia Sio kitu kizuri sana. Ulimpenda, ukamwamini, ukamthamini mpaka ukamua jukumu la kubebea mimba na kumzalia. Da.
Pole sana dada. Hao ndio wanaume. Hawajawahi kutambulika rangi yao asili ni ipi. Yaani wanajibadilisha badilisha kama kinyonga. Ukipita karibu yake umevaa nguo ya kijani, muda huo anachukua rangi yako. Yaani anaichukua mazima kabisa nguo uliovaa. Yaani kifupi hakuna mwanaume ninayemwamini. Labda babangu mzazi. Na kakangu kidogo naweza nikamfikiria. Lakini wengine sifuri.
Asante.
Wewe muda wote tu hapo uko busy na game. Ushapika?
Kwani shemeji mnakulaga mchana?
Swali gani?
Mimi najua mchana amli.
Penda kurahisisha vitu wewe.
Vitoto vya mwisho hivi vina kazi kweli? Yaani mwenzako yuko jikoni kule unashindwa hata kwenda kumsaidia.
Yeye analimudu jiko bwana, kwani mtoto mdogo. Jiko analijua.
Ficha ficha basi uvivu wako. Kuna wageni hapa, nenda basi kamsaidia mwenzio.
Dada na wewe kunyang'anya kitu. Ah.
Mimi niseme karibuni sana wageni, sababu dada hapa kashakuwa mwenyeji. Sasa mambo gani ya kama watoto akili? Eh? Mambo gani utafanyana kama watoto akili Ashura, mambo gani?
Chito. Hivi mbona unakuwa hivyo wewe?
Nakuaje?
Mimi mwenzio nimemisi mambo yako.
Mambo gani umemisi hapa nipo kwa mke wangu eh? Mimi nikikuhitaji si nitakutafuta. Mambo gani Ashura unaleta hayo?
Najua kama uko kwako wala hauna haja ya kunikumbusha tena tena kama nipo kwako. Sikiza nikwambie, mimi nataka.
Sikia nimekwambia sawa. Mimi nimekwambiaje? Nikikuhitaji mimi nikikuhitaji tutapanga lonji, eh? Tutamaliza mambo yetu sio hapa nyumbani.
Wewe kila siku nalala na mke wako kila siku umchoki.
Sasa namchokaje mtu ambaye nimemuoa, eh? Namchokaje mtu ambaye nimemuoa? Alafu ukiendelea na hiyo tabia utaondoka. Ashura nakwambia kabisa utaondoka.
Ah, mimi siondoki. Yaani hapa ndo nimefika. Ulipo nipo ndugu yangu.
Kumbuka kile ninachokifanya ni kitu cha hatari, sawa? Alafu mimi namsaliti mke wangu. Anajua ni dadangu, kumbe ni mpenzi wangu. Alafu mimi naishi na wewe hapa ndani. Kuishi tu hapa ndani inabidi wewe ushukuru Mungu. Usiweke mambo kama hayo bwana. Nikikuhitaji mimi nitakutafuta, tutafanya mambo yetu, sio hapa kwangu. Nafikiri tumeelewana.
Ndio ufanye haraka baba, upo. Hey.
Ukiendelea utaondoka.
Siondoki. Yaani hapa ndo nishafika.
Haki ya Mungu nakwambia ukiendelea utaondoka. Ila nilokuambia weka akilini. Umenielewa? Nimemaliza. Wewe ndio.
Nishakwambia. Weka akilini hilo nilokuambia. Baba nijue. Kilichomtuma niletee hapa nyumbani kwake ni nani? Yaani mimi ndo king'ang'a. Kasha ya timba, nitamnyosha.
Chito, nashukuru sana kwa kukubali kutoka na mimi. Lakini pia namshukuru Yuni kwa kunikubalia nitoke na wewe. Lakini lengo ambalo nimeomba kutoka na wewe ni kwamba nataka tuzungumze kuhusu magumu ambayo nimepitia toka umeniacha kijijini. Kwa kweli nimepitia changamoto sana, hususan mpaka Asnati kufikia pale. Kikweli yani kila nikimuona kiumbe anaitwa mwanaume, kiukweli kila nikikiona kiumbe chochote ambacho kinaitwa mwanaume napatwa na hasira sana. Nilikuchukia sana Vincent.
Najua mimi ni mkosefu.
Na kwa makosa ambayo mimi nimekufanyia, hata kama tutatumia sabuni gani kusafisha machafu ambayo nimekufanyia, bado hayawezi kusafishika. Mimi ni mkosefu mbele zako na siwezi kupinga hilo. Lakini haikuwa makusudi. Mimi sikukimbia kwa maana nilikukimbia. Unafahamu kabisa ulikuwa ni mwanafunzi na nilikuwa najua kabisa ninachokifanya ni kosa kutembea na mwanafunzi. Sasa unafikiri ningewezaje kusubiria miaka 30 aliyakuwa naona kabisa hiki ninachokisubiri ni kifungo? Na ndio maana nikafikia hatua ya kukimbia. Lakini nashukuru Mungu tumekutana tena, kwa sababu wanasema milima ikutana na binadamu wanakutana. Mimi nawe tumekutana tena. Na nashukuru mwanao pia amekuwa. Sina mengi ya kusema kwa sababu nafsi yangu inanisuta kila ninapokuona kwa nilichokufanyia. Kikubwa ambacho naomba kutoka kwako ni sisi kuendelea kuheshimiana na kila mtu afanye mustakabali wa maisha yake. Labda tu tukiwa tunaangalia swala la mtoto tunafanyaje.
Sawa. Lakini licha ya yote ambayo umenifanyia, acha tu niitwe sikio la kufa. Bado nakupenda Chito. Tafadhali, siwezi kuendelea kuchukua jukumu la kumlea Snati peke yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nahitaji muda nifikirie. Unajua sasa hivi nimeshaoa na nimeshakuwa mume wa mtu, kwa hiyo nahitaji muda wa kufikiria hili jambo. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Usijali. Usijali, nipe muda nifikirie. Sawa.
Vipi mbona spidi spidi unaenda wapi sasa hivi?
Nipo hapa naongea.
Jitahidi basi kuosha hivi vyombo hapa maana vimekaa muda mrefu sana yani. Toka jana. Ona vinavyong'ongwa na manzi.
Yaani hapo hapo nilikuwa nakusubiri. Hivi mnaona mimi ni msichana wa kazi eh? Mmeona ni mfanyakazi wenu wa ndani hapa eh? Huyo Viki muda wote limekaa kubembeza toto lake tu.
Basi Aisha, sitaki maneno. Hivyo vyombo nitaviosha mwenyewe.
Yaani hapa hayaishi. Namsubiri huyo mumeo huyo nije nimwambie ukweli wake. Yaani kama vipi awatimue tu hapa ndani. Maana kama ni utamu mimi mwenyewe ninampa na unamtosha tu vizuri.
Unasema nini? Yaani unatembea na Chito na utamu pia mnapeana?
Niguse. Chito akisikia utatimliwa kama mwizi, utatupiwa vilago vyako nje. Watu wengine mna shida shida zenu, mnastiliwa, mnakuja kusumbua watu jamani.
Haya, mimi nipo ndani namsubiri huyo Chito wako.
Chefu.
Mke wangu, nimesikia kila kilichonihadisia. Na Ashura pia upande wako nimesikia kila ambacho umenihadisia. Sasa naenda kutoa hukumu kama baba wa familia hii. Nafikiri tumeelewana. Kwa sababu wewe Ashura huwezi ukawa una akili zako timamu ukakaa eti unamwambia mke wangu kwamba mimi unanipaga utamu. Tena unaniambia eti unanipa utamu na unitosha. Hivi kweli kauli gani za kumwambia mke wangu? Eh? Sikia, sasa natoa hukumu. Nafikiri tumeelewana.
Wewe simwambie ondoke kwao, muda wake umeshaisha.
Ashura, unavuka mipaka, maneno gani unaongea hayo? Eh? Kumbuka huyu ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa. Sasa nisikilize. Kuanzia muda huu ninaongea sasa hivi, nyanyua miguu yako na ukachukue kila kilichokuwa chako kwenye nyumba hii na utoke.
Ah, Chito jamani. Najua ndio nimekosea, lakini naomba unisamehe.
Yaani mimi nikusamee wewe? Eh? Unataka kunivunjia ndoa yangu afu mimi nikusamee wewe? Sasa sikia, kama kukusamee atakusamee mwanamke mwenzako na sio mimi. Na kama atakusamee, achague wapi atakapokuweka Nimemaliza kikao.
Hivi shoga yangu, kwa jinsi yule mwanamke alivyokuwa anajiamini vile, unaweza ukaamini kweli alikuwa hatoki na Chito yule?
Namwamini sana mme wangu, hawezi kufanya kitu kama hicho. Alafu mi nimeshateseka sana kwenye mapenzi. Kwa sasa hivi nimeamua tu nitulie na mme wangu. Ndoa yetu sisi ni Mungu ndo aloiunganisha. Hamna mwanadamu mwingine anaweza akaitenganisha. Ni Mungu mwenyewe pekee na ndo anaweza kuitenganisha.
Hongereni. Hongereni sana, mna misimamo. Ila hata mimi pia toka nimeachana na yule mwanaume, yaani toka yule mwanaume kanikimbia kule kijijini, sijawahi kukutana na mwanaume yoyote kimwili mpaka sasa hivi. Na hata kama nikikutana na mwanaume atanihudumia tu, lakini likifika suala la kukutana ni kosa.
Ni vizuri unavyofanya, kwa sababu kwa wanaume wa sasa hivi hamna wanaume. Utawavulia wanaume wangapi nguo? Eh? Alafu wanaume wa sasa hivi pia hawana shukrani. Akishalala na wewe anaenda kukutangaza. Alafu pia itakushusha thamani na itakuharibu kisaikolojia. Vumilia, kuwa mpole na umuombe Mungu pia. Sijui unanielewa? Yaani wanaume wa sasa hivi akishalala na wewe, akifika kijiweni kwake au anapoenda, anaenda kuambia wenzake. Unaonekana wewe ni rahisi na unadharaulika. Mimi naamini Mungu alionipa mimi na yeye atakupa. Muombe Mungu atakupa kufanana naye.
Asante sana. Yaani kidogo unanifariji, unanipa moyo. Umekuwa upande wangu siku zote. Nashukuru sana kukutana na rafiki kama wewe, Yuni. Na niseme tu asante kwa kunikubalia nimekaa pale kwako. Sina cha kukulipa, ila Mungu pekee ndo atakaye kulipa. Nashukuru sana.
Sawa, mimi nitakuwa tu mfariji wako. Cha muhimu zingatia nilokuambia. Sawa?
Amina.
Wala hata usijali.
Chito. Chito. Hujaniambia chochote toka nilikwambia bado mkeo.
Sikia nikwambie Beki, sawa? Kumbuka mimi sasa hivi nina mke wangu na siwezi tena kuwa na wewe, sawa? Iko kitu hakiwezekani. Alafu kumbuka ni rafiki yako wa muhimu sana. Alafu tunaishi naye hapa ndani. Unawezaje kufanya kitu kama hiko?
Okay. Basi nitamwambia ukweli mkeo kwamba yule mtoto ni wa kwako na wewe ndio uliyemtelekeza kijijini na ukaniharibia future ya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kumwambia ili iweje? Kwa unataka kuniharibia, si ndio? Sikia nikwambie. Mimi hata kama nitakuwa kwenye mahusiano na wewe, nitakuchezea tu, sitokuoa, alafu nitakupotezea muda wako bure. Sasa kwa nini nikupotezee muda wako na nikuchezee aliyakuwa naweza nikakuacha na ukafanya maisha yako mengine ukapata mtu mwingine ambaye atakupenda zaidi?
Nilikuwa najua muda mrefu tu kwamba Ashura ni mke wako, ila niliamua tu kunyamaza kimya.
Sikia nikwambie. Jaribu kufuatilia mambo yako. Hayo mengine unayofuatilia hayakuhusu na hajawahi kukuhusu na hayatokuhusu. Mimi nafikiri ungefanya tu kilichokuleta humu ndani.
Sawa. Mimi Hunitaki. Vipi kuhusu mwanangu? Naye humtaki? Okay. Basi mimi nitamwambia tu mkeo kwamba yule ni mtoto wako.
Sikia nikwambie vipi, sawa? Kumbuka unachojaribu kuingilia hapa ni ndoa. Na ndoa ambayo imenipa heshima mimi mtaani na kote kwa ndugu zangu wananiheshimu kwa sababu ya hii ndoa. Tafadhali usije ukatia doa kwenye ndoa yangu. Fanya lililokuleta humu ndani. Nafikiri tumeelewana. Nafikiri umemaliza. Kweli Viki, umenikosea sana. Yaani umenikosea sana, umenikosea sana. Mimi sikutaka hili litokee hata siku moja. Kwa nini umesababisha kitu kama hiki kitokee? Kumbuka niliapa, sitogusanisha tena mwili wangu na wako hata siku moja. Umesababisha mpaka nimemchiti mke wangu.
Jamani, siku hizi umekuwa wahovyo sana wewe. Eh? Huyo yule anakupa nini wewe mpaka kinakufanya ujilize namna hiyo eh? Kipi cha maana anachokupa wewe?
Sikia nikwambie, Yuni ni mke wangu. Na tangu nilivyomuoa niliapa sitomsaliti. Alafu nisikilize kwa makini, sawa? Sitaki mazoea. Ili lilotokea liwe mwanzo na mwisho. Sasa endelea kunifuatafuata.
Labda mimi sio Viki. Wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu tu.
Action.
Nani? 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 Ah, dokta. Karibu bwana.
Sawa, habari?
Safi, wema.
Wema.
Mbona ujio wako ghafla maana kitambo?
Namshukuru Mungu. Ila nimejaribu kuwasiliana na madam, kaniambia ananihitaji hapa.
Ah, haina shida, pita tulipo ndani.
Ni kweli, ila vipi ile swala lako lile la UTI limeisha vizuri?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu dokta, naendelea vizuri.
Ila sasa zingatia, maana hivi vitu muhimu sana na nilishakwambia hivi visichana vidogo vidogo viachana vikupitie mbali kwa sababu vina asili ya uchafu uchafu, sawa?
Ah, sawa dokta, lakini huyu wa humu ndani vipi?
Achana hiyo vitu, ila zingatia sana dawa.
Ah, fresh, karibu karibu.
Mdogo wangu nawe kwa kukaa rafu. Yaani umeshindwa kwenda saluni kutengeneza nywele jamani.
Da bwana, saluni saluni. Ila yenyewe kwanza hamna.
Inabidi ujiweke sawa. Wewe sasa hivi ni mtoto wa kike ushakuwa.
Sasa kwani hapa sasa tuna ubaya gani jamani?
Hamna bana, zimefumuka sana bwana hizi.
Hamna bwana, kwa kawaida tu dada bwana.
Yaani hata watu wakiangalia unatokea kwenye nyumba kali, yani da, afu uko hivyo bana, haipendezi.
Basi nitakuwa navaa kofia.
Uende saluni ukaoshe, ukanyooshe, usuke vizuri.
Oh, madam.
Dokta jamani, karibu.
Asante, habari yako?
Mbona unasimama mbali jamani?
Habari yako?
Sawa, shikamoo.
Marhaba binti yangu. Za kwako?
Haina shida dokta, karibu sana.
Salama vipi lakini kwema?
Kwema. Tupishe basi mara moja naongea na dokta. Nikimaliza uje uende saluni, sawa?
Sawa.
Dokta, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, shakaribia. Inaonekana kuna jambo.
Jamani, kwa hiyo unasimama hivyo hivyo, si utafuta hata sehemu tukae tuongee. Hata hapa pia.
Madam, hata usijali. Unajua ulivyokuwa unaniambia kama upo nyumbani hapa mwenyewe alafu mwenzio hayupo, nikaona hapana. Wanasema usikatae wito, kataa neno.
Lakini nikaona hapana, kwa sababu raia wangu wameniita afu kuja kucheki. Mimi na nyinyi jinsi tulivyoshibana, afu kama sijafika kwa wakati nitakuwa sijawatendea haki. Nimefika.
Da, afya yangu kwa sasa hivi sielewi. Yaani naumwaumwa ovyo. Yaani mwili wangu sasa hivi yani siuelewi kabisa.
Oh.
Yaani mimi kidogo kichwa mara hivi mara hivi, yani da. Nikaona sio vibaya nikuite nikushirikishe. Maana uliniambia nikishaanza kuona dalili kama hizo nikueleze mapema.
Yaani kweli. Niseme pole sana. Na hata nilivyoona simu yako, kwa sababu mimi hizi siku za weekend nakuwaga siingia ofisini. Lakini nilikuwa tu kwenye mizunguko yangu hapa na pale, si unajua. Lakini nilivyoona tu simu yako nikaona oh, hebu nikawacheki marafiki zangu, swaiba zangu. Na nikapata waraka hata kuja hapo kuja kujoin na nyinyi. Ehe, kwani kuna changamoto yoyote mpaka umekuwa na hali kama hiyo ama imekuwaje? Na kwa sababu ni kiukweli naona ni muda mrefu sana sijawaona pale kliniki. Na mimi nikawa najiuliza labda kuna changamoto yoyote ama inakuwaje?
Yaani mwili wangu umechange kabisa yani.
Sawa, jitahidini sana kesho mufike mapema sana. Sawa?
Sawa dokta, nitaongea na mwenzangu akirudi. Kesho tutajitahidi kuwahi mapema.
Naomba mimi niondoke. Ila usisahau kumwambia mwenza. Mwambie nilifika basi.
Aya, jioni njema.
Asante.
Aya.
Asante. Tamsalimia sana.
Sawa dokta. Wewe nawe una haraka sana bwana. Usijali, mimi mpaka nimekutoa nyumbani, nimekuleta huku uangalie angalie mazingira. Eh? Ngoja tutafute sehemu tukae vizuri tuongee, sawa? Wala hata usijali.
Sitembee.
Sawa. Unajua umetoka mkoani, hujui kuona hata bahari. Hebu angalia. Kuna upepo mzuri, ona hata maji. Unajisikiaje? Muda wote mazingira tu ya nyumbani pale jamani.
Kweli.
Mara moja moja uoshe hata macho bwana. Ukipata fursa ya kutoka inabidi uitumie vizuri.
Kweli.
Ngoja tafute sehemu nzuri tukae tu tuongee, wala hata usiwe na shaka.
Sema huku kuna upepo mzuri.
Ndio maana nimeamua kukutoa kule nyumbani hata uangalie angalie mazingira. Si unaona?
Sawa.
Ngoja tuangalie sehemu pa kukaa. Tutakaa hata kwa wapi? Kwa pale mbele naona kuna jengo tu, tukakae kwa pale.
Sije tukakalia wadudu.
Nimekutoa nyumbani, nimekuleta sehemu iliyotulia. Kuna jambo nataka nikwambie. Kidogo kama kitakupa ukakasi hivi. Ila kwangu nishakizoea. Wala hata usishtuke. Ni mambo ya kawaida.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi na mume wangu tunatumia dawa.
Yeah?
Sidhani kama umenielewa.
Hapana.
Yaani mimi na mume wangu tunaishi kwa matumaini.
Eh? Hivi, uko serious au unanitania?
Nipo serious.
Mpaka nimeamua kukwambia ni kitu cha serious. Ndio maana nimetafuta sehemu nzuri iliyotulia ili nikwambie kitu kama hicho. Maana nyumbani mazingira yalikuwa hayaruhusu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na Chito ni waathirika?
Mbona ni wa muda mrefu tu. Ni muda sasa. Na wote tunajijua. Na ndio maana hata ulivyoniambia kuhusu swala la yule mwanamke mimi wala hata sikushtuka. Kwa sababu nilikuwa najua hali yetu na mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Yuni, Asnati ni mtoto wa Chito. Na Chito ndio ni yule mwanaume aliyonikimbia kule kijijini. Siku zote hizi nilikuwa nashindwa kukwambia.
Mbona mimi nilikuwa nalijua hilo toka tu siku ya kwanza ulipofika. Siku ya pili mume wangu aliniambia kila kitu kuhusu wewe. Na ndio maana niliamua kukupokea na kukaa na wewe kama ndugu yangu. Na ndio maana mpaka leo uko na mimi, nimekupokea pamoja na mwanao. Kwa hiyo kuwa na amani, wala hata usiwaze sana. Na ndio maana hata ulivyoniambia kuhusu yule mwanamke, wala hata sikupaniki wala sikufanya chochote, kwa sababu najua hali ya sasa mimi na mume wangu tunaopitia. Alafu ugonjwa nahisi mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuupata, kwa sababu mwanaume niliokuwa naishi naye na alioniachia mali zote zile ulizokuwa unaziona alikuwa ni mgonjwa. Baada ya kufariki nikampata Chito, nikaamua kuacha kila kitu tuwe wote na Chito, na ndio maana tunapendana na tunaaminiana pia.
Sawa, nimekuelewa.
Niliteseka na mtoto peke yangu, nikiamini kuwa ipo siku na yeye angekuja kupata malezi ya baba kama ilivyo kwa watoto wengine, lakini haikuwa hivyo. Mungu naye akaamua kunikutanisha tena na baba mtoto wangu, nikiamini kuwa nimeipata nuru. Kumbe ndo kwanza nimelikimbilia giza. Nimepoteza nafasi tena. Moyo wangu umekosa chaguo sahihi. Sijui hata nifanye nini.